Somo letu la leo linasema viriba vipya. Viriba vipya. Tusome msomaji.
Viriba vipya. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Viriba vipya ni vipeperushi vinavyotolewa kwenye madhabahu ya kuhani wa Kristo.
Viriba vipya ndiyo Ndiyo.
Kristo alikataa kuwa divai. Kristo alikataa kuwa divai. Haitiwi katika viriba vikuukuu, bali katika viriba vipya.
Ndiyo. Ndiyo.
Luka 5 mstari wa 38, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya.
Ndiyo. Ehe.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Viriba vipya ni vipeperushi vinavyotolewa katika madhabahu ya kuhani wa Kristo.
Ndiyo.
Kristo alianza kuzungumza na watu, amina amina, habari ya ujio wa injili yake na neno lake.
Ndiyo.
Akataka wanafunzi wafahamu zaidi, amina amina. Akawatolea mfano wa viriba, jinsi viriba vinavyobeba vitu, amina amina, ya kwamba kiriba kikukuu ukikitia divai mpya kinapasuka, amina amina.
Amen.
Ukikitia divai mpya kinafanyaje? Kinapasuka. Akasema divai mpya hutiwa katika viriba vipya.
Ndiyo. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Akiwa anataka kuwafafanulia juu ya injili alionayo, ya kwamba injili alionayo ni divai mpya, na hii divai mpya haiwezi kukaa na mambo makuukuu ya zamani ambayo wameyazoea kuyaleta kwenye hekalu.
Ndiyo. Amen. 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 Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Akasema divai mpya inatiwa katika viriba vipya. Tusome msomaji.
Viriba na divai. Divai ni nini? Divai ni nguvu ya ujumbe wa Roho Mtakatifu inayoteremka, au kwa lugha nyingine unabii.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Unabii unapotolewa hukaa katika kielelezo, ili watu wote na kuhani na mkuhani wote watembee katika unabii huo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Hata nyumba ya wana wa Israeli walishika sana maagizo ya unabii walioyaita viriba.
Ehe. Ndiyo.
Kitabu cha Yoshua 9 mstari wa 13, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na viriba vyetu
Na viriba vyetu ndiyo.
hivi tulivyovitia divai vilikuwa ni vipya.
Ndiyo. Vilikuwa ni vipya.
Sasa tazama, vimeraruka-raruka, na haya mavazi yetu na viatu vyetu vimekuwa vikuukuu kwa vile tulivyokuja kwa safari ya mbali sana.
Sasa tazama, Ehe. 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 Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amen.
Divai Kristo aliyokuwa akiongelea, amina amina, ni nguvu ya Mungu itakaokaa katika watu wapya, itakaokaa katika injili mpya.
Amina. Amen. Ndiyo. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Divai aliyokuwa akizungumza Yesu si kile kileo.
Ndiyo. Amen.
Alikuwa akizungumzia divai ya kwamba ni nguvu mpya itakayotakiwa kukaa katika viriba vipya. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ya kuwa divai ni nguvu ya Roho Mtakatifu itakayoteremka ikatembea na mitume.
Ndiyo. Amen.
Kiriba ni ujumbe aliyowapa ya kwamba watembee nao kama unabii. Ule unabii ulipotolewa na Kristo, wanafunzi walitakiwa kutembea nao. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Walitakiwa kuhubiri mahali popote, walitakiwa kufikisha kila taifa. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Wakihubiri habari ya Kristo, sio habari yao.
Ndiyo.
Wakiandika habari ya Kristo, sio habari yao.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kwa kanuni ya kawaida, kiriba ni kitu kinachobeba. Amina.
Amen.
Kiriba ni kitu kinachobeba vitu vinavyobebeka ndani. Kuna kiriba na kuna mkoba. Mkoba unabeba kitu kilichoko ndani ya kiriba.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Kiriba alichokiongelea Kristo ni ule ujumbe alioubebesha mitume.
Ndio. Amen.
Ile habari njema aliyobebesha mitume.
Ndio.
Ya kwamba waifikishe katika mataifa.
Amen.
Waihubiri katika mataifa.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ya kwamba ile habari njema ni divai.
Amen.
Kiriba ni ujumbe aliowapa.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ya kwamba wasiugeuze ule unabii, waufikishe kama alivyowaagiza.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina, amina, amina.
Amen.
Hapa uwe kuhani, uwe mkuhani, uwe shemasi, uwe mwinjilisti, uwe muumini, sisi ukiriba chetu kinachobeba ujumbe wa unabii wa kanisa letu ni kipeperushi.
Ndio. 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 Amen.
Ni kipeperushi.
Amen.
Uhubiri kijijini, uhubiri mtaani, uhubiri hekaluni, uhubiri popote, hata uwe kuhani, lazima utumie kipeperushi.
Ndio. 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 Amen.
Kwa sababu ndicho kiriba kilichobeba unabii wa hekalu hili.
Amen. Ndio.
Sura ya nchi inabebwa na jeshi.
Amen.
Sura ya nchi inabebwa na nini?
Na jeshi.
Na jeshi.
Amen.
Sura ya kanisa inabebwa na msalaba.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Habari ya Kristo inabebwa na agano jipya.
Ndio.
Ndicho kiriba chake.
Amen.
Na ndicho ambacho mitume wote walisimama hapo kuchukua humo.
Ndio. Amen.
Ili wapate kuyahubiri mataifa.
Ndio.
Ili wasije wakayahubiri mataifa uongo.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Hata uwe na akili, hata uwe na ufahamu juu ya Biblia hii, kanisani hapa, usituhubirie habari zako.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Usitufundishe habari zako.
Ndio.
Za kwamba wewe una akili na uelewa na Biblia.
Ndio.
Tupe habari yenye kichwa cha habari.
Amen.
Tuhubirie habari yenye kichwa cha habari.
Ndio.
Kwa sababu habari yenye kichwa cha habari ya kipeperushi ndiyo ambayo imebeba divai ndani yake.
Amen. Ndio. Amen.
Ina divai ndani yake.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ina divai ndani Maandiko yanasema katika wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri.
yake. Ndio.
Hebu tusome hiyo Yoshua 9 mstari wa 13, unasikia?
Na viriba vyetu.
Na viriba vyetu
hivi tulivyovitia divai.
Tulivyovitia nini?
Divai.
Viriba vyetu tulivyovitia divai vilikuwaje?
Vilikuwa ni vipya.
Vilikuwa ni vipya.
Sasa tazama.
Sasa tazama.
Vimeraruka-raruka.
Vimefanyaje?
Vimeraruka-raruka.
Vimeraruka-raruka. Kwa sababu ya safari. Ndugu yangu, imani ni safari.
Ndio.
Ina mwendo mrefu.
Amen.
Iko kama safari hata ikaifikii safari ya Israeli.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ukitaka uwe mkuhani, ukitaka uwe muumini mzuri, ndani ya nyumba ya madhabahu ya Yesu Kristo, lazima ujue kiriba kilichobeba ujumbe wako.
Ndio. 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 Amen.
Kilichobeba habari zako.
Ndio.
Kina kitu gani ndani?
Amina.
Ni nini?
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hatuwezi kuhubiri habari zisizokuwa na msingi, zisizo na kichwa cha habari.
Ndio. Amen. Amina.
Tukasoma Biblia kama tulivyowakuta wengine wanawasomea Biblia hamna kichwa cha habari.
Ndio. Ndio. Amen.
Wanawafundisha, wanamaliza, wanarukaruka hapo mbele, wanawaletea historia za nyumba ya Israeli, sijui nyumba ya wapi, sijui suti yangu, sijui mimi niliona mtu ana ndevu ndefu.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Hatuzitaki hizo habari.
Amina.
Hapo ukija kufundisha tuletee habari zilizoandikwa.
Ndio.
Tuletee habari zilizoandikwa.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Tuletee habari zilizofanyaje?
Andikwa.
Hata nyinyi mnapohubiriwa, leta habari zilizoandikwa.
Ndio. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Najua nikiongea hivi watu wengine wananishangaa.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Luka, tuangalie kitabu cha Luka. Luka 1 mstari wa kwanza, tushuke nao hapo.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 1 mstari wa kwanza na kuendelea, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu
Kwa kuwa watu wengi wametunga hizi habari taratibu, habari za mambo yale
habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona, na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa.
Ndiyo. Ndiyo. Tangu mwanzo, Ndiyo.
Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja.
Tosha hapo hapo.
Amen.
Luka alimwendea Teofilo, alikuwa ni mfalme, akaenda kwa ajili ya kuzungumza naye habari ya ufalme wa Mungu.
Ndiyo. Amen.
Wakati alipokwenda kuzungumza naye habari za ufalme wa Mungu, alipofika pale yule mfalme akamkatalia kabisa.
Ndiyo. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Yule mfalme hakutaka kusikiliza habari za hadithi, alitaka kusoma mwenyewe.
Amen. Ndiyo.
Akamwambia, nenda kaniandikie, nenda kaniandikie.
Amen. Amina.
Luka anapoanza kumwandikia, haandiki mambo yaliyoko kwenye Biblia.
Amen.
Anaanza kumwandikia ya kwamba watu wengi wametia mikono yao na wametunga kwa utaratibu kabisa na kwa ubora kabisa.
Ndiyo. Amen. Amen.
Na mimi sasa nimeona nitafute usahihi wangu. Nini usahihi? Amina, amina.
Amen.
Akasema sasa nimeona nikuandikie Mheshimiwa Teofilo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Injili sio kuwa na kichwa cha habari ni mbegu za mtawanyiko.
Ndiyo. Kabisa.
Injili sio kuwa na kichwa cha habari ni kiriba kilichopasuka.
Ndiyo. Ndiyo.
Injili sio kuwa na mfumo ni kiriba kilichopasuka.
Ndiyo. Kabisa.
Ni kiriba kikuukuu.
Ndiyo.
Hata divai ikiingia itapotea, itatawanyika, itaharibika.
Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hata divai ikiingia itamwagika.
Ndiyo. Amen.
Watu wengi wametabiriwa vitu vingi, lakini ukienda kumuuliza aliyekutabiria amekutabiria tarehe ngapi na maneno gani aliongeza juu yake, hata kueleza.
Ni kweli. Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa sababu hana ushahidi.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sisi hapa makuhani hatuhitaji habari zako. Uwe na degree, uwe na diploma, uwe na PhD, uwe na nini, habari zako hatuzitaki ambazo hazijaandikwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu kiriba tulichokipokea ni kipeperushi na ndicho kimetiwa divai.
Amen. Ndiyo. Kabisa. Amen.
Na kueleza ukweli, sio siri tena.
Amina. Ndiyo.
Mimi ninaye baba wa kiroho.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Aliyekaa na mimi akanipiga mikono nilipogusa mahali pasipotakiwa, akapiga mguu nilipoenda mahali pasipotakiwa, na akapiga kichwa nilipofikiria visivyotakiwa, akapiga kiuno nilipotaka zinaa, akanirudisha kwenye mstari.
Ndiyo. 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 Amen.
Ambaye huyo babangu wa kiroho anaitwa mzee wa Yesu.
Amen.
Hata sio siri.
Ndiyo.
Akanipa kiriba.
Amen.
Kiriba hiki ndicho kimebeba divai.
Ndiyo.
Kiriba kimebeba divai.
Amen.
Na akasema huu ukuhani utafanyika sawa popote pale palipo na mguu wako, habari hii itahubiriwa hapo.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Yoyote mkuhani anayehubiri hapa, anahubiri nje hapa, anahubiri kituoni, kama ahubiri kwa kipeperushi, huyu ni muasi.
Ndiyo. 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 Amen.
Huo ni uhalisia.
Amina.
Ni muasi, hayuko na mimi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kwa sababu habari hii inatakiwa iwe imeandikwa.
Ndio.
Wale wakimaliza ibada na wao waone ulichowapa.
Amen. Amina.
Waone ulichowafundisha.
Amen.
Wakiwa nyumbani wameketi, wanapika udaga zao, wakae, wasome.
Ndio. Amen. Amina. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Wasome, waone ulichowapa.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Watu wengi wanafundisha Injili, waumini wanaandika.
Ndio. Amen.
Unakuta waumini wako bize na kalamu, lakini ukienda kuangalia anachoandika, anasubiriaga point ya baraka, ndipo anaandika.
Ndio. Amen.
Point ya kumuonya aache uzinzi haiandiki.
Amen.
Haiandiki.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Yuko bize na kalamu, anaandika andiko. Amina.
Amen.
Anaandika maandiko yaliyosomwa.
Ndio.
Ukisoma andiko la kumuinua kumweka juu, yeye ndilo analoliandika. Ukiongelea habari ya kwamba aache mambo yake na uchawi wake, aandiki.
Amen. Kabisa.
Lazima sisi tuandike.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Nifundishe kwa andiko na ulichokiandika, ili ukinitukana nijue umenitukana.
Ndio. Amen. Amen. Amina.
Hakimo humu ulichokiongelea, si ndio?
Amen.
Kama ukinitukana nijue umenitukana, ili tusi alimo humu kwenye maandiko, si ndio jamani?
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Unapotufundisha somo lisilo na kichwa cha habari, linasemaje?
Ndio. Amen.
Unatuonyesha mwili wa Kristo ambao ni kiwiliwili.
Amen.
Kiwiliwili.
Amina.
Unapotupa habari ya Biblia, ukatueleza na ukatueleza maandiko mengi pasipo kutumia kilichoandikwa.
Ndio. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kilichoko ndani ya kiriba ni kama vile unatupa mwili wa Kristo tuule pasipo damu yake.
Amen. Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Maandiko yanasema akawapa mkate, akamega mkate, akawapa wale wote.
Amen.
Alafu akachukua kikombe, akabariki, akawapa wanywe wote. Lazima chakula ulichotuandalia kiwe na vielelezo, na viungo, na viutamu.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Soma kwenye kipeperushi.
Viriba ni vibebeo vya kubeba vitu ulivyopewa ili viwakilishe mfano wa bahasha, hubeba barua, pia kitambulisho cha uraia, hubeba ubini wa mtu na uzaliwa wa mtu na utaifa wake.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ubini. Na utaifa wake.
Kristo alitoa mfano wa viriba kama fundisho la unabii wake wa kitabu cha Agano Jipya kilichobeba unabii mzima wa matendo ya Kristo na matendo ya wanafunzi wake.
Ndio. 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 Ndio.
Wanafunzi walipenda kufundisha mafundisho ya mwalimu wao, maana walipewa kielelezo.
Ehe. Ehe. Ndio.
Yohana Mtakatifu 13 mstari wa 14 hadi 15, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
Kama mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza nyinyi miguu, Ndio. Ndio.
Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtendeane vivyo.
Ehe.
Vipeperushi ni viriba vinavyobeba unabii wa ukuhani.
Ndio. Ndio.
Wewe unapokuwa kuhani au mkuhani, unatakiwa kuwakilisha ujumbe ulioko kwenye kipeperushi kama kibebeo kilichobeba kazi ya Yesu Kristo. Mathayo 9:17, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Wala Watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu.
Ndiyo.
Na kama wakitia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika, na viriba vikaharibika.
Ndiyo. Ndiyo.
Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote.
Ndiyo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi na vigelegele.
Amina.
Mbona sisikii vigelegele?
Amen.
Hao ni kumegusa viriba vyenu vilivyobeba nguvu za nyumbani. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Unajua Kristo alikuwa mtu mzuri sana.
Ndiyo.
Alikuwa anafundisha kitu ambacho cha miaka karne na karne.
Amen. Amina.
Chenye mfumo mzuri sana kwa mtu yoyote atakapopenda kusoma hapo.
Amen.
Ili apate kuipokea habari njema.
Ndiyo.
Ambayo hata mitume wenyewe walipenda hiyo habari njema kuifikisha.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Amina.
Amen.
Kipeperushi hata we muumini kipende.
Ndiyo.
Maana hiki ni kiriba kilichobeba habari zako njema.
Amina.
Hiki kipeperushi kimebeba ushahidi wa kile nilichokufundisha. Kama kweli wewe unanipenda mimi, Kama kweli wewe unanipenda mimi, basi umempenda Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Na kama umempenda Yesu kupitia mimi, atakayetaka kunizalisha mimi, eti Jumapili niliyomfundisha ubaya, nilitukana watu, nilichochea watu wagombane, utamletea kipeperushi cha tarehe anayosema.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwamba hebu angalia hapa kuna tusi.
Ndiyo.
Kuna dini hapa ameizungumza. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Barua inabebwa na bahasha.
Ndiyo.
Barua ukishaiandika unaitia kwenye bahasha.
Amen.
Kitambulisho, amina amina, cha uraia mnachokiita NIDA kinabeba ubini wa mtu na uzaliwa wa mtu na utaifa wa mtu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mtu akitoka Tanzania ana kitambulisho cha uraia.
Amen.
Amina amina.
Amina.
Mnachokisema ni NIDA.
Amen.
Akaenda Kenya, wanajua huyu ni Mchaga, huyu ni Mpare, huyu ni mzaliwa wa sehemu fulani.
Ndio. Ndio. Amen.
Amina amina.
Amen.
Na utaifa wake umeandikwa hapo.
Ndio.
Hawataanza kumsumbua kwa sababu ana kitambulisho cha uraia.
Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kipeperushi kimebeba unabii wa kanisa hili.
Amen.
Kanisa hili lina sura yake.
Ndio.
Sura yake sisi ndo wa kuiwakilisha kwa watu.
Amen.
Sisi hatujabeba sura.
Ndio.
Tumebeba unabii wa ukuhani.
Ndio.
Unabii wa ukuhani una sura yake.
Amen. Amina.
Kuhani yoyote awe Tanzania, awe nje ya Tanzania, hahubiri kwa kipeperushi.
Ndio. Ndio. Amen.
Yule ni mwizi. Yule ni kibaka. Avue mavazi yake haraka. Amina amina. Ni kibaka kabisa, ni mwizi, amejiunga na majambazi waliomuua Kristo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kwa sababu kipeperushi ndicho kiriba.
Ndio. Amen.
Tulichokipokea kwa unabii.
Amen.
Kwamba habari njema imebebwa na kiriba hiki.
Amen.
Na hiki kiriba ndicho kimetiwa nini? Divai mpya.
Amina.
Divai mpya ukiitia katika kiriba kikukuu, kile kiriba kitapasuka. Na kikishapasuka, divai itamwagika.
Amen. Amina.
Na hakikishamwagika, hicho kitu ni kasha.
Amen.
Hakina kitu.
Amina.
Kuhani yoyote aliyoko Tanzania anayehubiri Biblia kwa akili zake, kwa ufahamu wake, hawapi habari njema kwa kuiandika, yule mwizi kabisa, jambazi kabisa.
Ndio. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ni jambazi na ni mwizi wa habari njema.
Hicho ni kiriba kilichopasuka. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa sababu habari njema inatoka kwa ujumbe.
Ndio.
Hata kitabu cha Luka kilianza wakati mfalme Teofilo anataka kumsikiliza Luka habari zake.
Amen. Amen.
Habari zake alizozisikia akiwa zinahubiriwa huko na mataifa. Amina, amina.
Amina.
Akamuita mfalme Teofilo kusikiliza. Akamwambia njoo nieleze. Alipoanza kumueleza kwa mdomo, mfalme Teofilo akakataa, akamwambia niandikie. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Niandikie.
Amina.
Yoyote aliye kuhani, yoyote aliye kuhani asitufundishe vipande vipande vya Injili.
Ndio. Amen. Ndio.
Akatupa mkono wa Kristo tumba alipo.
Ndio.
Akatupa mguu wa Kristo tumba, mguu wa pili haupo.
Ndio.
Sisi hatutembei kilema.
Amen.
Tunatembea na pande nne zimekamilika.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Hiki kipeperushi kina kichwa, kina mikono, kina tumbo, kina miguu.
Amen.
Kina mdomo, kina masikio.
Amen. Amen.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Umenielewa?
Amen.
Umenielewa?
Amina.
Manake kinasikia, kinaongea, kinapeperusha habari za Bwana.
Ndio. Ndio. Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Kinafikisha habari za Yesu Kristo.
Ndio.
Kichukue kitie nyumbani.
Amen.
Wachawi watakutoroka.
Amen.
Kichukue kitie nyumbani.
Ndio.
Watakimbia waliokubebesha mikoba ya ushirikina.
Amen.
Kipeperushi hiki kipeleke, kitie kitandani, waliokutandikia sanda watakimbia. Maana wameona umeibeba habari mpya, divai mpya. Umebeba divai mpya, haiwezi kukaa kwenye kiriba kikuukuu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Unabii ambao Kristo aliwapa mitume ndio habari njema hata walipoendelea kuhubiri. Wakaifikisha katika mataifa, wawape watu mwili wa Kristo uliokamilika wenye kichwa, mikono, miguu, tumbo, macho, masikio. Muongeze tena Yesu makofi. Ili mwili wa Kristo ukae ndani yao.
Amen.
Na Roho wa Mungu akae ndani yao.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mimi kama mfalme kuhani wa Kristo nimesema hivi, yoyote ambaye ni kuhani anasimama madhabahuni, anahubiri Injili, Biblia, anasoma andiko, anaanza kuwafanyia watu vituko, huyo ni mwizi na ni jambazi, tapeli.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Tapeli kabisa. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ninapozungumza makuhani wanajielewa.
Ndio. Amen.
Wanajua ninazungumza na nani.
Ndio.
Sio wale waliojibandika wavaa suti.
Amen.
Wale makuhani wavaao mavazi waliotiwa mafuta.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Waliotoka kwenye shina la mzee wa Yesu.
Amen.
Wakaondoka.
Amen.
Wakaenda kuipeleka habari njema.
Ndio.
Wengine walienda wawili wawili.
Ndio.
Wengine walienda mmoja mmoja.
Ndio.
Wakaenda kuitangaza habari iliyotoka kwenye kinywa cha mzee mwenye hekima.
Ndio. Amen.
Aliyekataliwa na mataifa.
Ndio.
Aliyekataliwa na dunia.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Lazima kiriba kile tukibebe.
Amen.
Lazima hata mahali alipo huyo mtu Mungu amuhesabie haki.
Amen.
Asema alichokifanya na kulitia neno langu muhuri limefika kwa watoto wangu.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Mimi nimekibeba kiriba cha habari njema ya Yesu Kristo. Nikihubiri, nikifundisha, nikiwa popote, neno litatoka kwenye kiriba kilichotiwa divai.
Amen.
Ili isije kakaa kwenye kiriba kikukuu nacho kikapasuka.
Ndio. Amen.
Unabii hauwezi kukaa mahali pachafu.
Amina.
Ndio maana unapokuja hapa na kuombea na kupaka mafuta, Ili uwe kiriba kipya.
Amen.
Nikikufundisha habari ya Kristo, uwe kiriba kipya.
Ndiyo. Kabisa.
Nisije nikatiwa divai mpya, halafu kikapasuka, kikasambaratika.
Amen. Amina. Amina.
Ili nikikubariki, ile baraka ikae.
Ndiyo. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Nikikuombea wewe muumini uliyekuja, Yesu anatenda.
Ndiyo. Amen.
Yesu anafanya.
Ndiyo.
Sihubiri mtu mwingine.
Amen.
Sihubiri binadamu.
Amen.
Sihubiri habari ya kitu kingine.
Ndiyo.
Sihubiri habari ya mtu.
Ndiyo.
Sihubiri akili ya mtu.
Amen.
Nahubiri habari ya Yesu Kristo.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Nahubiri habari ya Yesu Kristo.
Amina.
Kama mitume walivyotoa habari ya injili ya mitume.
Ndiyo.
Injili ya Kristo.
Amen.
Unajua injili ya Kristo imebebwa na kitabu cha Yohana.
Ndiyo.
Ndiyo waliotoa huku na wao wakaifikisha kwa binadamu. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana kinavyoanza, kinaanza kwa jinsi nyingine.
Ndiyo.
Na ukisoma katika kitabu cha Luka kinavyoanza, kinaanza kwa jinsi nyingine, lakini ndani yake kinamtaja Kristo.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Waumini akili zao za ajabu sana.
Amen.
Ukiwa unafundisha, ukifundisha neno linalomgusa, aandiki.
Ndiyo.
Ukikosea anaandika.
Amina.
Ukibariki anaandika.
Amen.
Na ukikosea anaandika, anatia na nukta.
Ndiyo.
Anaweka na mabano.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Sasa hili ukiweka mabano ukalinganisha na hapa nilipokufundisha, utajua mwenyewe, maana mimi si nimekupa habari njema.
Ndiyo. Amen.
Nimepeperusha habari njema.
Amen.
Sema napeperusha habari njema.
Napeperusha habari njema.
Nyanyua kipeperusha, nyanyua kipeperusha, sema napeperusha habari njema.
Napeperusha habari njema.
Sema napeperusha habari njema.
Napeperusha habari njema.
Ziende magharibi, ziende kaskazini, ziende kusini, zikanase kwenye miili ya watakatifu, kwenye miili ya wateule, kwenye miili yenye nadhiri, kwenye miili iliyojitoa kutembea na Yesu, kutembea na Yesu Kristo.
Iende magharibi, ziende kaskazini, ziende kusini, zikanase kwenye miili ya watakatifu, kwenye miili ya wateule, kwenye miili iliyojitoa kutembea na Yesu, kutembea na Yesu Kristo.
Sema naipeperusha, iende nje, iende nje, taifa la Tanzania, nje ya taifa la Tanzania, iende.
Naipeperusha. Iende nje, iende nje, nje ya taifa la Tanzania, nje ya taifa la Tanzania, iende.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Sasa kama una kipeperusho utazungusha mkono. Peperusha habari njema zinazoonekana.
Amen.
Ziende magharibi, ziende kaskazini, ziende kusini, zinase kwenye miili ya watu wanaotaka kuokolewa. Muongeze tena Yesu makofi. Akija wale wakina Herode wapendao uchokozi, unamuonyesha tarehe na siku na kilichofundishwa, alafu anatoka amenywea. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Amen.
Lazima ubebe kiriba kilichotiwa divai. Tusirudi kwenye viriba vikukuu. Kristo alikataa ya kwamba injili yake ni mpya, haiwezi kukaa katika viriba vikukuu.
Ndiyo. Amina.
Ikiwekwa kwenye viriba vikukuu, na hivyo viriba vitapasuka.
Amen. Amina.
Na vikipasuka hivyo viriba, divai itamwagika.
Amen.
Maana yake atakuwa amefanya kazi ya hasara.
Amen.
Kazi ya hasara.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Sema habari njema iende.
Habari njema iende.
Nyanyuka, peleka habari njema. Sema naipeleka. Iende kanase.
Naipeleka. Iende kanase.
Pale dukani, pale kwenye biashara yangu, pale kwenye ofisi yangu, kwenye kiti changu, pale ninakotaka kwenda kufanya kazi.
Dukani, kwenye biashara, kwenye ofisi, kwenye kiti, ninapotaka kwenda kufanya kazi.
Hii habari njema ikanase hapo, ikapige giza, ikaondoe vile viriba vya mizimu, viriba vya mizimu, viriba vya machawi, viriba vya waganga, viriba vya ushirikina, viriba vya majini, vikapigwe na kupasuka na kuondoka kwenye malango ya nyumba yangu.
Hii habari njema ikanase hapo, ikapige giza, ikaondoe vile viriba vya mizimu, viriba vya mizimu, viriba vya wachawi, viriba vya waganga, viriba vya ushirikina, viriba vya majini, vikapigwe na kupasuka na kuondoka kwenye malango ya nyumba yangu.
Kuanzia leo, kiriba kipya kimebeba divai mpya itakayoleta baraka.
Kuanzia leo, kiriba kipya kinabeba divai mpya itakayoleta baraka.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Mwangalie mwenzako ametabasamu au kiriba chake kimepasuliwa. Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Mimi nilichoka na ujumbe usio na kichwa.
Ndio.
Unaanza kunisomea andiko, baadaye unaanza kurukaruka hapo. Yesu hapa, Yesu hapa. Ni Biblia gani? Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Nilichoka nao ujumbe usiokuwa na kichwa.
Ndio.
Unanilisha mwili wa Kristo usiokuwa na kichwa.
Amen.
Unanionyesha kiwiliwili. Ongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Unanionyesha kiwiliwili.
Ndio.
Sijui unanifundisha kitu gani, mimi nakaa tu kupiga makelele. Amen. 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 Mtu anasema umesharogwa, unasema amen. Umerogwa kweli wewe? Mwingine anasema wachawi wako hapa. Amen. Na maana yako unakubali. Mwongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Mimi nilishangaa.
Ndio.
Niliangalia kuhani anasema eti mmesharogwa. Watu wakapiga makofi. Kama hujapiga makofi umerogwa. Piga makofi nsije nikarogwa. Ibada gani ya kishetani? Ni uasi. Ni uasi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Huo ni uasi ulio wazi wazi kabisa. Habari njema za unabii wa kanisa la Ukristo la kikuhani limebebwa na habari na kipeperushi.
Amen.
Zimebebwa na kipeperushi.
Amen.
Nikikipeperusha kinaenda kinanasa kwa watu, kinawaokoa.
Amen.
Nikikipeperusha kinanasa kwenye duka lako, panaanza kuwa na baraka.
Ndio.
Wachawi wakija wanakuta kimenasa.
Amen.
Wakisoma habari njema, Hapa hakuna divai kuku hapa.
Ndio.
Hapa hakuna kiriba kikuku hapa. Hapa kuna divai mpya. Na kuna kiriba kipya hapa.
Amen. Ndio.
Kuna wakusanyaji pamoja na Kristo.
Amen.
Kuna wabarikiwa pamoja na Kristo. Kuna wajengao pamoja na Kristo. Kuna wainuliwa pamoja na Kristo.
Amen. Ndio.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Nikikirusha kikaenda kipeperushi kikafika kwa mwinjilisti pa, akienda kwenye shamba la mtu, shamba linanoga kama vazi lake. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Maana amebeba kiriba kipya.
Ndio.
Kiriba kipya chenye divai mpya.
Amen.
Hakiwezi, hiyo divai haiwezi kutiwa kwenye kiriba kikukuu.
Ndio.
Na kiriba kile kikichemka kitapasuka.
Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Hebu tuone mitume walifanyaje. Mitume. Matendo ya Mitume 1 mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 1 mstari wa kwanza tuone. Maana kadri ninavyofundisha Yesu kuna kitu naona anapanua, kinakuwa kikubwa, kinaenda kunasa mahali popote. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Unataka kwenye vyeti vyako nipeperushe habari njema inase hapo? Bosi akisoma aanze kuona kiriba kipya na divai mpya, asikufananishe na wafanyakazi wezi, asikufananishe na wafanyakazi matapeli, asikufananishe na wafanyakazi waliokwisha kumfilisi.
Amen.
Pokea. Inanasa hapo.
Amen.
Watoto wako mahali walipo popote, sema natuma habari mpya.
Natuma habari mpya.
Ikanase kwenye mioyo yao na kwenye uso wao, wasije wakafananishwa na wale wafilisi, na wale wafilisi waliomfilisi boss, waliotikisa kampuni yake.
Ikanase kwenye mioyo yao na kwenye uso wao, Wasije wakafananishwa na wale wafilisi, na wale wafilisi, waliomfilisi boss, Waliotikisa kampuni yake.
Sema leo napeleka kiriba kipya chenye divai mpya, Kinase.
Leo napeleka kiriba kipya chenye divai mpya. Kinase.
Sema kinase.
Kinase.
Kwa kijana wangu anayelewa, amekuwa kiriba cha walevi.
Kwa kijana wangu
Sema kwa kijana wangu anayezini, amekuwa kiriba cha wazinzi. Sema leo napeleka kiriba kipya, kitamuokoa kwenye dhambi iliyomzingira. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Maana kiriba kipya kilipeleka habari mpya.
Ndio.
Habari mpya.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kikinasa kwa kijana wako anaelewa, mizimu itamkimbia.
Ndio. Kabisa.
Mizimu itamkimbia.
Kabisa.
Unaamini kiende?
Amen.
Nakwambia unaamini kiende?
Amen.
Kikinasa hapo, kijana wako anayekunywa pombe akawa kiriba cha mizimu, anapeleka habari mbaya kwenye mitaa kukuchafua jina lako.
Ndio. Amen.
Kiriba hiki kikinasa, wanasoma habari ya Yesu Kristo.
Amen.
Wanashangaa, mbona jana tulimpaka dawa afu mgongoni ana kitu kimenasa. Kimetoka upande gani? Kumbe ni kitu chenye ushahidi ndani yake, kinapeleka divai mpya. Muongeze tena Yesu makofi. Kinapeleka divai mpya, kinapeleka habari mpya, kinapeleka habari mpya. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Sisi tumeshajitoa kupeleka kiriba kipya, hatutakiacha, hatutatoka. Ndio unabii hata uliowasaidia mitume watoke Misri, waondoke waende jangwani. Walipofika jangwani wakaletewa kiriba chenye mbao mbili chenye ujumbe wa mwongozo. Wakaenda nao wakafika kwenye nchi ya ahadi na maziwa na asali. Chapa makofi na vigelegele.
Amen.
Chapa makofi na vigelegele. Kama unaamini nakwambia uso wako utabadilika hapa hapa. Kama unaamini nakwambia uso wako utabadilika hapa hapa. Wanaokuchukia ofisini wakikuona watatabasamu wenyewe. Hey, pokea. Ndio maana nimekutia kwanza mafuta ya kiriba kipya, ili watakao kuona waandike habari mpya, sio za zamani.
Ndio.
Sio bosi anakuona anaona kama wale waliokuwa wanaiba pesa zake, anaanza kila mara, leta tuandike, leta tuhesabu. Anakuwekea wapelelezi humo ndani huko ofisini, unawekewa wapelelezi humo humo ndani huko ofisini. Wewe ni manager, kuna manager bandia, alipwi mshahara, ni manager wa mdomo, hanaga hata document. Kazi yake ni kupeleka habari. Kuna watu wameleta 20,000, bosi umeshaipata. Kwa sababu bosi aliibiwa, akafika hatua akatengeneza meneja bandia. Sasa ukipeleka kiriba kipya, akikuona anaona divai mpya. Hawezi kukuwekea wapelelezi nyuma yako, hawezi kukuwekea watu nyuma yako. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Ndio maana Yesu aliniamini, kwa sababu sikuacha divai yake imwagike. Niliipambania divai, nikaiweka ndani ya mfuko wangu, nikaweka kwenye begi langu, nikaweka kwenye pochi yangu, nikaweka kipeperushi chake kwenye pochi, kwenye begi, kwenye Biblia, kwenye vitabu vyangu, kwenye mahali popote ukienda, kwenye mizigo yangu, kwenye nguo, utakuta kipeperushi, maana ni divai mpya.
Ndio. Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kitabu kile cha kwanza nalikiandika.
Hebu sikiliza. Anasema kile kitabu cha kwanza nalifanyaje?
Nalikiandika.
Kama kisingeandikwa, je, kingekuwepo? Ndio maana akasema kile kitabu cha kwanza nalikiandika. Walijua mitume kwamba kitabu gani alishaandika huyu bwana.
Ndio.
Hebu muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Maana yake wanaenda kufuata kitabu cha kwanza wasome, waelewe, wakitoka hapo ndipo waanze kuipeperusha habari njema.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ehe. Soma.
Katika habari ya mambo yote aliyoyaanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagizia kwa Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Alikwisha kuwaagizia. Hebu sema alikwisha kuwaagizia.
Alikwisha kuwaagizia.
Maana yake ni wakati uliopita.
Ndio.
Aliwaagizia wakati uliopita.
Pita.
Na maana yake kama unabii ule utatimia, wakapokea Roho Mtakatifu, tayari watamfuata, watampenda, Watajua huyu ni nabii wa kweli kwa sababu habari yake zimeandikwa.
Ndio.
Na wana ushahidi wa habari hizo kwamba alituambia tutapokea habari ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Wakienda wakapokea yule Roho Mtakatifu, watakuwa na ushahidi.
Ndio.
Akiingilia Roho Mtakabita, roho wa shetani, watamkataa. Watamkataa.
Ndio.
Watamkataa.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa sababu habari zile ziliandikwa.
Ndio.
Ya kwamba hizi habari mtapokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Na maana yake walipopokea wakakumbuka wakati uliopita na habari zile walizozisoma na habari zile alizowaambia, wakageuka wakasema tunamhubiri Yesu kwa ujasiri. Mitume wakasimama kuipeleka habari njema. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mimi nimesimama kuipeleka habari ya ukuhani, habari ya makuhani.
Amen. Ndio.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Sitatikisika, sitayumbishwa, sitageuka, sitaogopa.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Ukinikimbia nasonga mbele, naipeperusha habari njema.
Amen. Amen. Amen.
Ukisema mimi huyu bwana simtaki, anaandika vikaratasi, wewe nenda zako.
Amen.
Kama bibi yake aliandikiwa barua ya mapenzi akaenda, akaolewa, na wewe kubali uolewe na Kristo.
Amen. Amen. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kubali uwe mchumba kwa Kristo.
Amen.
Tulipe mahari kwa Kristo.
Ndio.
Tukurudishe kwa Kristo.
Amen.
Baraka zikuzunguke.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Huo mzigo unaokutoa jasho wa kwamba una mchungaji sijui wa Ulili, una mchungaji wa Arusha, una mchungaji wa Mwanza, una mchungaji wapi?
Ndio.
Dar es Salaam, una mchungaji wapi? Huo ni mzigo mbaya. Utakutesa tu, utakutoa jasho Utakuendesha ndugu yangu.
Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Maana alipokueleza habari zake hakukupa ushahidi.
Kabisa.
Haujui aliyetimiza lile, aliyetimiza ukajenga ni nani. Jana nilikuwa natembea. Nikapita mahali nikakuta nyumba moja ilikuwa ijengwe. Yule mama na baba wakaja hapa wakahitaji niwaombee ili waende wakajengwe. Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwamba pesa wakizipata ziendeleze ile nyumba, zinaharibika. Amina, amina. Nikawaombea, nikawapa kipeperushi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kinachosema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Amina, amina.
Amen.
Wakati nilipowapa kile kipeperushi wakaondoka nacho, hawakurudi hapa tena. Jana nikapita mtaani nikakuta ile nyumba imejengwa, imepigwa plasta, imewekwa maua, imependeza. Yesu akaniambia hao watu wanasali kwa fulani, na sasa wametoka kwa fulani wanasali kwa fulani. Sasa Yesu nikamuuliza, na maana siku moja watajua ni nani aliyewapa? Siku moja watajua ni nani aliyewapa. Akasema wewe uliowapa kipeperushi, wewe uliowapa nini? Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Wewe uliowapa nini? Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Maana miungu ikija kumkabidhi mtu mikoba inampa kitu anaenda nacho. Mimi nikitaka kukupa injili ya habari njema nitakupa kipeperushi.
Ndio.
Tayari nimevunja mkoba wa ukoo wako.
Kabisa.
Hautakuwa mchawi kabisa. Na nyumbani mwako hakutabebwa mkoba wowote.
Ndio.
Ni habari njema zinatiririka.
Ndio. Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Soma tusikie, malizia. Huyu bwana aliandika andiko zuri sana.
Hata siku ile ilipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliwachagua, wale aliwadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai.
Hata siku ile Ndiyo. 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 Ndiyo.
Yu hai.
Akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
Yaliyohusu ufalme wa Mungu.
Hata ilipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Ndiyo. Ndiyo. Baada ya siku hizi ngapi?
Chache.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa sababu ujumbe huu ulikuisha kuandikwa.
Ndiyo.
Ya kwamba kuna ujio wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na pia akawatokea, alipowatokea wakajua iliandikwa kuwa atafufuka. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mimi sikuzuii wewe mwanadamu yoyote kusoma Biblia ili ukasome kipeperushi. Lakini yoyote unayetaka kutembea na mimi lazima usome kipeperushi. Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Sikuzuii kutumia diploma yako, PhD yako, elimu yako kuihubiri Biblia, maana wapo hata mwanzo, hata mpaka sasa wapo wanaoandika, wanaosoma andiko moja vikabaki vituko hapo madhabahuni, wasiopenda wenzao wawe na ushahidi wa kile walichokihubiri. Baadaye wabaki wanajiuliza maswali, sisi ni Wakristo wa aina gani? Hawajui ni Wakristo wa upande wa kushoto wala wa upande wa kulia. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Lakini kama unataka kutembea na mimi ukabeba mkoba wa Injili, kisome kipeperushi.
Ndio. Amen.
Fundisha kipeperushi.
Amen.
Popote fundisha kipeperushi. Kile kipeperushi unaposoma ule ujumbe, kuna kichwa cha habari. Kichwa cha habari ni kichwa cha Kristo. Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Maandiko yanasema nitakufanya kuwa kichwa wala si mkia.
Ndio.
Nitakufanya kuwa kichwa wala sio nini? Mkia. Kwa hiyo unaponisomea andiko kaanza kunipa hadithi zako, habari zako za kutoka, kuingia, kunungu, kuruka, kufanyaje, tayari unanipa mkia. Sijui wa nyoka au wa nge. Sijui kanidonoa. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Tusome kwenye kipeperushi. Tusome kwenye kipeperushi.
Unapoacha kuwakilisha ujumbe wa unabii kwa njia ya kipeperushi, ukafundisha mafundisho yako, unakuwa ni muasi katika huduma ya ukuhani.
Wa unabii kwa njia ya kipeperushi, ndio, Ndio.
Unafananishwa na viriba vikuukuu vilivyotiwa divai vikapasuka, na divai ikamwagika. Ayubu alijifananisha na viriba vilivyopasuka.
Ndio.
Kitabu cha Ayubu 32 mstari wa 19 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Tazama, tumbo langu ni kama divai, iliyozibwa, kama viriba vipya, li karibu na kupasuka.
ndio, ni kama divai ndio, ndio, Viko karibu na kupasuka. Soma
Marko 2 mstari wa 22 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu.
ndio Hakuna anayetia divai mpya katika viriba vikuukuu.
Ikiwa atiaye ile mpya, itavipasua viriba vile, divai ikamwagika, ikamwagika, vile viriba vikaharibika, bali utia divai mpya katika viriba vipya.
ndio, vile vikukuu, ndio, ndio, Katika viriba vipya.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi ya Kristo kabisa. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Hata mimi hapa natakiwa kuihubiri habari iliyotoka kwenye kipeperushi. Natakiwa hivyo siku zote za maisha yangu.
Ndio.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Kwa sababu ndio unabii uliotolewa, ndio unabii ulio hai wenye pande ngapi? Kipeperushi chako kina pande ngapi? Pande ngapi? Ngapi?
Wengine wanasema 4, wengine 6. Pande ngapi? 6. Pande 6. Pande ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Manake siku zote za maisha yetu ile namba 6 tutaimiliki, tutaitawala. Mwanadamu alizaliwa siku ya 6, au nisema aliumbika siku ya ngapi? Ya 6. Mungu akaumba vitu vyote, lakini siku ya 6 akamuumba mwanadamu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Kiriba kipya ni kipeperushi kwa sasa. Kiriba kipya cha Kristo alichokuwa nacho, alichokiacha mpaka wale mitume wote wakasimama na msingi ule, ni kitabu cha Mathayo. Muongeze tena Yesu makofi. Ndio habari njema waliotembea nayo, ndio habari njema walioiandika, ndio habari njema walioifafanua, ndio habari njema walionyesha wanadamu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ukitaka kujua, soma andiko moja hapa kwenye kitabu cha Mathayo. Ukitaka kujua hilo kwenye kitabu cha Mathayo. Amina, amina. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hebu sema leo tuko na kuhani wa Kristo kweli kweli.
Leo tuko na kuhani wa Kristo kweli kweli.
Siku nyingine mnakuaga na Roho mwenyewe. Hebu twende tusome katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 5 mstari wa 13.
Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee?
Sikiliza alivyosema hapo.
Haifai tena kabisa.
Ndiyo.
Ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Tufunulie haraka haraka tena tuone Marko wakati anaenda kuchukua kiriba kile kile anakifafanua kwa jinsi nyingine, lakini kina kichwa cha habari na mfumo wake. Tuone katika kichwa cha habari hicho Marko 9 mstari wa 49 hadi 50.
Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina. Soma.
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema.
Chumvi ni njema.
Lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee?
Ndivyo kwenye Mathayo ameandika.
Hapana.
So unaona ni kitu ambacho anakibeba kina kichwa cha habari.
Amen.
Anakiwakilisha kwa wanadamu.
Ndio.
Lakini anakifafanua wanadamu wale alionao wachanga au waelewa zaidi wapate kuelewa kwenye kichwa cha habari.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo kiriba alichokuwa anaongelea Kristo cha habari njema, divai mpya, ni kitabu cha Mathayo.
Ndio. Amen.
Ndicho alichokiacha.
Amen.
Na wengine wakaandika kutoka kwenye kitabu cha Mathayo.
Ndio.
Na hata Torati iliandikwa kutoka kwenye kitabu cha Musa.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Tusome katika kitabu cha Luka. Luka 14 mstari wake wa 34 hadi 35.
Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Chumvi ni kitu chema.
Ndiyo.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika, itiwe nini ikolee?
Ndiyo.
Haifai.
Haifai.
Nchi wala jaa. Watu huitupa nje. Wenye masikio ya kusikia na asikie.
Ndivyo alivyoandika Marko.
Hapana.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Unapoisoma hii Biblia isije kakufanya uwe kichaa.
Amen.
Chunga isikufanye kuwa kichaa.
Amen.
Hii Biblia hii ni msitu. Yaani ukipita huko unakuta miti inafanana.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Inatakiwa kuchunga vile vichwa vya habari.
Ndio.
Maana vile vichwa vya habari vimebeba kichwa cha Kristo.
Ndio.
Lakini ndani ya kile kichwa cha Kristo Kuna viungo vyake.
Amen.
Kuna viungo vyake.
Amen.
Kuna utamu wake.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ndio maana Luka anaandika tofauti na Marko. Amina.
Amen.
Anaandika tofauti kabisa. Anaweka viungo ili watu wale wapate kuelewa zaidi.
Ndio.
Huwezi kuhubiri hapa Injili Kilimanjaro ukaenda Bukoba ukaihubiri vile vile. Amina, amina.
Amen.
Watu wa pale Bukoba watakuwa tofauti na wa Kilimanjaro.
Ndio.
Hivyo unanielewa?
Amen.
Lakini kichwa cha habari kitafanana, halafu viungo vitaenda mle ndani ili watu wale wapate kukuelewa.
Amen. Amen.
Ukienda Tanga lazima injili uihubiri kwa kichwa cha habari kile kile, lakini viungo vyake viende kufafanua mambo mengine mle ndani. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ili kufuatana na watu wa Tanga ni wavivu, wasiofanya kazi, wanapenda kucheza bao, wanapenda kukaa hapo wamefunga mshipi, waufungue mshipi wafanye kazi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Lakini ukimfundisha Mchaga penda pesa, Mchaga anaipenda pesa sana sana, asipoipata jasho litamtoka. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mchaga anapenda pesa na aitumie, akare ndafu, akafanye sherehe, akawe na gari, akawe na vitu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ukienda Bukoba wanapenda kujivuna, majivuno, yani anapenda haonekane ni mtu safi, yuko mtu juu. Amina, amina. Anapenda hivyo. Hata kama ana elimu atakwambia nimemaliza chuo kikuu. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo ukipeleka injili lazima umtafute, ujue injili inayoifafanua hapa ni kichwa cha habari kile kile kimebeba divai mpya ndani yake, na divai hii mpya itamfikiaje mlengwa?
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Itamuokoaje mlengwa?
Amina.
Itamfunguaje mlengwa?
Amen.
Hata watoto wenu nyinyi muwafahamu jinsi ya kuongea nao.
Ndio.
Kuna watoto wengine ukiwaambia usipoenda kanisani unakufa, anakwambia mama, ngoja nikae nife tuone. Amina. Inatakiwa uwe na target ya kuongea naye. Muongeze tena Yesu makofi. Kuna watoto wengine ni wabishi. Ukimwambia mambo yako anakwambia ngoja yaonekane, nitakulani laani tuone. Unawezaje kuua uzao wako mwenyewe? Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kuna jinsi ya kuongea naye, kuna jinsi ya kumpelekea habari njema akaondoka katika ile tabia alionayo. Hivyo unanielewa vizuri? Ukimpelekea habari kama mwanangu, okoka, okoka tu, mrudie Mungu wako kwa sababu akupe baraka. Wakati akienda anafanya kazi, pesa anapata, kulewa analewa. Atakwambia baraka ninazo maana ninalewa. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Wewe mweleze habari njema za nyakati alizonazo za raha na nyakati za shida atakazokuja kuwa nazo wakati wa uzee.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Wakati wa ujana ukimwambia habari za kutokupata pesa anaona wewe kama unamlaani.
Kabisa.
Mwambie wakati wa uzee wako kutahitajika watu wa kukushika mkono kama nilivyo mimi mwanao, mama yako.
Amen. Ndio. Amen.
Kama nilivyo unavyonishika mkono sasa, unahitajika na wewe waje wakushike mkono wanaolielewa la Mungu.
Ndio.
Lakini wewe kama hujalielewa hautazaa wanaolielewa.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Lakini ukimpelekea kiriba kikuukuu, ukimpelekea habari mpya, amina amina, alafu unatia kwenye kiriba kikuukuu, kitapasuka.
Ndio. Amina. Amina.
Ndio maana unakuta watoto wetu au watoto wenu wanashindwa kutembea na Yesu kwa sababu mnavyowapelekea ile divai mpya ni vitu viwili tofauti kwa wakati ule.
Amen. Amina.
Mtu ambaye amesoma, ana elimu yake, anapokea mshahara, huwezi kumwendea ukamwambia utakuwa maskini. Nimeona maono utakuwa maskini wewe. Wewe. Anakuambia mshahara naingiza kila siku na kazini naenda na bosi wangu namtii.
Sasa umaskini utaanzia wapi? Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Inatakiwa umpe nyakati alizonazo za raha.
Amen.
Utaenjoy kwa muda, lakini wakati unakuja ambao hautafanyaje? Hautaenjoy. Kwa sababu wakati huu unaenjoy, lakini unaoenjoy nao watoto hawa wanasoma mazingira yako.
Amen. Amina.
Na wanaposoma mazingira yako watakuja kuyaendeleza mazingira yako.
Ndio. Amen.
Na watakapoendeleza mazingira yako ya raha, kulewa na kunywa na kusaza na kugombana, kuoa kila siku, kugombana na mama yetu.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Na watakaposoma tabia ndizo watakazoziendeleza.
Kabisa.
Na utakapokuwa mzee watashindwa wewe kukutunza.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Na watakapokuwa hata kama hujazeeka, watakupiga wakuvunje miguu.
Ndio. Ni kweli.
Kwa sababu ndivyo walivyolelewa ukimpiga mama yetu.
Amen.
Kwa hiyo hawataogopa kukupiga wewe. Kama wewe unampiga mwenzako, kwa nini wewe usifanyiwe? Usichokitaka usimtendee mwenzio. Si ndio jamani? Usichokitaka usimtendee mwenzako. Usichokitaka kutendewa usimtendee mwenzio.
Kabisa.
Ukimtendea mwenzio na wewe ukitendewa itakuwaje? Amina, amina.
Amen.
Bwana mmoja akauliza swali, akamuuliza baba mmoja, akamwambia, nyinyi ni Waislamu. Mnaruhusiwa kuoa wanawake wanne. Aha, sasa hebu subiri. Mkeo wa kwanza akakwambia sasa na mimi naruhusiwa kuolewa na wanaume wanne. Utafurahi? Akasema nitachukia. Aha. Kumbe mkuki mzuri kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Kama mnaruhusiwa nyinyi wanaume kuoa wanne, na mke wako aolewe na wanaume wangapi? Unapozungukia wale wa kwako wanne, na yeye anazungukia wanaume wake wanne. Tuone kama ukate sawa, tukate sawa. Tukate sawa. Muongeze tena Yesu makofi. Usipenda kutendewa usimtendee mwenzio.
Kabisa.
Wewe unapenda kumpiga mkeo, kaka yake akija akakupiga wewe, unaanza kwenda mahakamani. Na staki. Alinipiga, alinipiga. Na wewe huyu uliyempiga kwa mtu ng'ombe huyu. Muongeze tena Yesu makofi. Bwana mmoja alisema, nilishangaa mshangao mmoja wakati ule wa hadithi za Abunuwasi, si mnanielewa? Amina, amina.
Amen.
Akasema simba alienda kumla swala. Alipokula kwenda kule akamparamia yule mnyama mmoja anafanana kama swala. Mnamfahamu? Ana miguu mifupi, miguu ya nyuma mirefu. Alafu akisimama hivi anasimama amenyooka. Anafanana kama swala, ana shingo ndefu. Mnamfahamu? Anaitwa nani? Si twiga, yani ana miguu mifupi kama swala vile vile. Yaani ana sura kama swala. Lakini akisimama hivi miguu yake mirefu ya nyuma. Sasa simba akaenda akamvamia akijua ni swala. Alipomrukia swala akainama. Yule kangaro akainama. Alipoinama simba akapitiliza. Alipokuja mbele kangaro akaleta mateke, kanyaga kanyaga. Akamaliza akajiondokea. Simba akapeleka kesi kwenye kikao. Jamani, leo nimeenda kumla swala amenipiga. Simba wenzake wakakaa kikao. Wakasema, inawezekanaje swala aanze kuleta ukaidi wa kutoliwa? Anatakiwa aliwe. Lini ameanza hii tabia? Amina, amina.
Amen.
Ni lini ameanza hii tabia analeta ukaidi? Aliwe bwana. Wakaita kikao cha swala na wanyama wengine. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Swala mmoja akasema, sasa nimegundua kitu kimoja. Kumbe nyinyi mnapenda mtule, sisi nyinyi msiliwe. Sasa subiria, tutatembea na kangaro haraka pembeni. Kila mtu akitaka kutura atakutana na jamedari huya.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kuanzia hapo simba mpaka wa leo walipomaliza kikao, akitaka kumnyemelea swala lazima ajifiche kwenye majani. Maana anajua kangaroo akiwepo hapo cha moto anacho. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Unajua kangaroo ana miguu mifupi na mirefu. Akiinama kama umemshika shingo utajikuta bondeni kule. Alafu ni mwepesi kupigana. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hasa usichotaka kutendewa unamtendeaje mwenzako? Unamtendeaje? Kama unataka kumtendea mwenzako kibaya, na utatendewa kibaya.
Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Kama unataka mema, nawe tendewe mema.
Ni kweli.
Ndio maana nikazuia hapa maombi ya kuanza kuomba, oh, tunampiga mama fulani asali na sisi, achana naye. Atapigwa na aliyemkimbilia akakosa kumwabudu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hizo habari mimi sina. Mtu hawezi kusali hapa afu ninakuja madhabahuni, mama fulani hayuko na sisi tumuombelee aenda akafe. Mwache afe kwa kifo ambacho Yesu atataka. Kama amemkataa jemedari wako wa vita, atakapokutana na aliyopigana nao atamueleza Kiswahili. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mimi sikuwa nasali hapa nikaanza kukuombelea mabaya. Ya nini? Yaani nina shida kibao alafu nikuombelee wewe? Nipoteze muda badala ya nimwambie Yesu sina hela. Nataka kufanya injili, sina nguo. Nimekuwa kauka nikuvae. Shida ninazo kibao, nakula kila siku sukuma wiki. Karafu nianze kukuombelea we mabaya. Huo muda nimetoa wapi? Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Huo muda sina kabisa, sina.
Amen.
Muda wangu nikikaa ndani ni kucheza na kompyuta na kufanya shughuli zangu za kimtandao na kusoma vitabu.
Ndio.
Nikitoka hapo nasoma Biblia yangu. Nikitoka hapo nasoma kipeperushi changu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Nikichoka naweka ibada nasikiliza. Nikimaliza natembea tembea. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Sina muda wa kukuombelewe mabaya.
Kabisa.
Kama unataka kumwasi Yesu na Yesu atakukataa.
Kabisa.
Usichotaka kumtendea kutendewa na usimtendee mwenzio.
Ndio.
Ukiona kwako kibaya, kama uliachwa na mume ukaona kibaya, ukamwacha Yesu usione kizuri. Hivyo unanielewa?
Amina.
Ukiachwa na mume wako unaonaje? Mbona mjibu? Mmesinya. Kwa sababu nawagusa mambo yenu. Nimeanza kugusa kwenye kiriba kilichobeba ubaya huko ndani. Kina mkaa. Amina, amina.
Amen.
Ukiacha na mume wako unajisikiaje? Mwanao akikukataa wewe, sasa mimi sitaki ukae na mimi, ninaenda kwa baba, unajisikiaje? Na wewe kwa Yesu ukimwacha anajisikia vibaya. Amina, amina.
Amen.
Anajisikia vibaya, anapenda akuone, anapenda akuone unafanikiwa, anapenda kuona unapona, anapenda kuona unainuka. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Usilotaka kutendewa usimtendee mwenzako. Wengine hapa mmepata magonjwa, si kwamba yangine ya kurogwa, ni kwa sababu mmerogwa halafu mnaenda kuroga. Unarogwa halafu unaenda kuroga. Unafikiria kitu gani? Yaani hautaki kutendewa baya, unataka kumtendea mwenzako baya.